Roho mbaya inazaa maambukizi ya ubaya kwa wengine. Nataka tusome ile Danieli 6 mstari wa 4 na mstari wa 7. Inasema hivi, mstari wa 4, Danieli 6. Basi mawaziri na maamiri, manake viongozi wa jeshi, wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Angalia mstari wa 7. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na maliwali na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku. Ukiendelea kule nazungumza mtu asiombe kwa Mungu yoyote wala kwa mtu yoyote kwa siku 30 isipokuwa kwa mfalme. Mstari wa 4, waliobeba roho mbaya walikuwa baadhi ya mawaziri na baadhi ya maamiri. Mstari wa 7 unasema mawaziri wote wa ufalme wakaingizwa. Alafu inasema juu ya kundi hapa, anasema na manaibu, manake ni manaibu waziri wakaingizwa. Alafu anazungumza hapa na maamiri, kundi la tatu hilo. Alafu anazungumza tena na madiwani, kundi la 4. Alafu akazungumza tena na maliwali, kundi la 5. Walianza makundi mawili, sasa yako matano. Cheki walivyochukua mawaziri wote, manaibu wote, maamiri, madiwani na maliwali. Maana yake ni mfumo wote kwenye ngazi ya uongozi walibeba roho mbaya. Na walipobeba roho mbaya, kitu gani walichokuwa wanatafuta? Wamegundua hawawezi wakapigana na wakamshinda Daniel kwenye maombi yake bila kuambukiza kwanza roho mbaya. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sana unapokuwa ofisini. Unaingia kikundi kipi kwenye matatizo yaliyoko, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, kwa sababu hawa staili ya namna hiyo hawakosekani kwenye mifumo. Unaenda kwenye familia, unaweza utaona, utakuta tu mtu mmoja, mnaenda mnaenda, mkishakuwa mnafika mahali mnagundua huyu jamaa ana roho mbaya, lakini ndugu yenu, kwa mnaanza kumtazama kwa jicho hilo, ana roho mbaya, na yeye anakuja kugundua yuko peke yake, anaanza kugawa roho mbaya kwa ndugu wengine. Anagawaje? Kwa maneno. Sasa kumbuka, mwenye roho mbaya ndani yake ana uasi. Kwa hiyo akigawa roho mbaya anagawa na uasi. Ghafla kunatokea mgongano ndani ya familia. Jana alikuwa peke yake, mkikutana Christmas ijayo wako watatu wengine upande wake. Na kwenye ofisi hivyo hivyo. Yakianza kuletwa mashtaka kwa ajili ya Daniel wa ofisi yenu, fikiri mara mbili. Fikiri mara mbili. Kwa sababu kati ya kitu ambacho roho mbaya inafanya, inaambukiza hicho kitu ndani. Hiyo ndio inayoleta uasi kwenye mifumo yote midogo na mikubwa. Kuna watu wanabeba kwanza hiyo, alafu wanagawa kama karanga kwenye mioyo ya watu. Na angalia kilichoanza. Ilianza na uasi kwa Mungu. Inapoanza na uasi kwa Mungu ndani ya moyo wa mtu, angalia kinachofuata. Inazaa uasi dhidi ya wale wachache walioamua kusimama na kitu cha Mungu. Hamjanisikia ninachosema? Tuzungumze kwenye kanisa, ni rahisi zaidi. Ni rahisi zaidi. Fikiri, kuna watu ambao wameamua kuasi. Wanaasi kitu gani? Kuna vitu Mungu alivyovisema katika neno lake, wameamua kwamba hawavitaki kanisani kwao. Kibiblia ni uasi. Wanakuweko wengine, na mara nyingi sio wengi, wanaosema hapana, iko kwenye maandiko bwana, haina shida, tutafute tu namna mfumo mzuri wa kutambulisha hili jambo kwenye kanisa, lakini kulikataa, hapana, sio sawa. Hayo makundi yanakuwepo. Nenda kanisa lolote, makundi hayo yanakuwepo. Sasa angalia, ikishatokea namna hiyo, wale wenye roho mbaya wanajitengenezea kigrupu ili kuingiza hilo jambo kimfumo, ili hawa wachache wakina Danieli na Dario watengwe kimaamuzi, kimfumo. Kasome Biblia yako uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana walikuja. Kasome Biblia yako. Sijui kama unasoma hii mistari vizuri. Angalia ule mstari wa 7. Ukianza ule mstari wa 6 wanasema basi wale mawaziri na maamiri, wapi? Wale wa mstari wa 4 ndio viongozi wao. Wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Alafu wakaanza kusema mawaziri wote wa ufalme. Kumbuka wanazungumza na mfalme wao. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja. Wanamtaarifu mfalme kwamba kulikuwa na kikao ambacho hukuitisha wewe. Tuliitisha kikao, wajumbe walikuwa hawa. Biblia inasemaje? Inasema wamefanya shauri, maana yake wameamua kwa pamoja ili kuweka amri ya kifalme. Mfalme hayuko kwenye kikao, lakini wanaweka amri ya kifalme. Kwa nini? Wana mamlaka, wana sauti kwenye mfumo. La sivyo wasingekuwa na ujasiri wa kumwambia mfalme namna hii, wa kupiga marufuku. Na ndio maana walimwambia andika, usaini. Akaandika, akasaini. Watu wakiona nje, mfalme ndio mwenye shida. No, kuna wenye roho mbaya